Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala khairi khalqillahi ajma'in Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa sahbihi, amma ba'du. Wapendwa watazamaji, ndugu zanguni Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, nikiendelea na barua yangu ya pili katika zile barua natuagizia Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo ulipo unavyonifuata, nikafahamisha usipige picha kusema hayo yanazungumzwa ni ya Waburundi tu, lakini fuatilia, waweza kuwa kwenye mji wako, kwenye nchi yako kuna barua alikwisha ziagiza Allah subhanahu wa ta'ala, na labda idadi ya barua hizo zinapita zile barua za Burundi. Burundi sasa mwenyewe nikitazama tuna barua nne nzito kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na haya nikazungumza hatari yake ni pale Mwenyezi Mungu anapoona mimbar sasa dawa ina sita, dawa imekuwa ngumu, mashehe wanasema mpaka vifua vinauma, watu ni wale wale. Mwenyezi Mungu anateremsha barua zake. Barua za Allah zikionekana bado zinafanyiwa kibri, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inavyokuja huwa ni kubwa na mbaya sana. Nimemaliza kuzungumzia na kueleza barua ya kwanza, na sasa ipokee barua ya pili katika nchi hii. Shekhe, tumekwisha yaona mazito na makubwa sana, lakini hawezi kupata zingatio. Wama yatadhakaru illa ulul albab, hawazingatie ila wale ambao hapa panafanya kazi wako sawasawa. Wengine ambao hapa palikwisha kwenda vibaya hawaoni, ni wale wale, hakuna mabadiliko, mtu bado ni yule yule. Jamani, kuna haja ya kubadilika. Tunapoelekea ni pazito sana, na hakika, na nitakuwa sijakosea nikiapa, wallahi hatuko vizuri na Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia imetuchukua shekhe, Allah anataka, dunia inataka, nenda anakotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama barua ya pili katika nchi yetu hii, si mbali sana, siku ndogo za nyuma tu, katika timu za mpira wa miguu hapa nyumbani liko timu linajulikana maarufu sana, limezunguka sehemu nyingi za nchi mbalimbali ya Afrika humu, Vitalo. Vitalo kwenye ligi ya taifa inabidi ikafanye mechi katika mkoa wa Muramvya, mechi mkoa wa Muramvya. Vijana Muramvya wakawa wanaiota siku hiyo, Vitalo timu kabambi ya Bujumbura inakuja kucheza Muramvya, ligi ya taifa. Watu si wao waliona siku hiyo imeingia, wale wenye kupenda mipira hiyo walielekea uwanjani, lakini kwa sababu Muramvya haikujengeka kiumjini, uwanja uko sehemu ambapo hakuna kuta na pembezoni mwa mlima, uko wazi uwanja huo. Mechi ilianza. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mechi tayari watu wanashangilia, piga hey, ameotea, refa anatuiba. Yale mazungumzo yanazungumzwa kawaida watu wanavyoshuhudia mechi. Shekhe, watu hawategemei. Mwenyezi Mungu anaagiza barua lake, akaliagiza barua akampa mwakilishi wa hilo barua, sio yule, lakini mwakilishi malaika ambaye anatawalia milima, ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda ukaitikise ardhi, barua yangu kwa hao wapelekee. Malaika alikuja na kutikisa mlima ule pembezoni mwa uwanja. Watu wamekaa chini ya mlima wanashuhudia mechi, wala haimo katika mawazo yao. La ilaha illallah. Mlima ulitikisika, mlima ukaporomoka. Tazama, tazama, nimezoea kuzungumza nikikushindikiza na picha. Itazame, hiyo ndiyo Vitalo, zambarau kwa weupe, hao wakikimbia kimbia uwanjani. Utazame sasa mlima unavoporomoka.
Agizo na barua ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mlima tayari unayafanya maajabu. Tazama ndugu yangu pale ulipo, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-kabiru al-mutaal, mkubwa ambaye ukubwa wake umeshinda na kupindukia kila kitu. Namna mlima unavyowafunika watu, mlima unafunika watu. Jamani, watu wanakwenda. Tazama watu wamekuwa chini ya dongo la mlima. Kaburi, wallahi alazim, Allahu akbar. Mtu anazikwa baada ya kufa, watu wanazikwa wako hai, anawazika Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama watu wanavyotimka mwenye majumba majirani kuleta majembe kuja kuwafukua watu, labda wakawanusuru wale ambao bado wako hai. Hawa ni ndugu zako wanatolewa chini ya madongo, wako katika sakarati maut. Shekhe, watu wamepotea, watu wanavutia roho. Kimbizia hospitalini kwa mganga, unawaona namna wakisaidiwa mapumzi hospitali. Walikuwa uwanjani wanaifuata mechi, ni sekonda tu, baada ya dakika chache walikuwa wanaruka, wanashuhudia kona, penalty, anatuiba. Kumbe malaika yuko anakuja na barua ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao kona watakuwa chini ya udongo. Maajabu ya Allah. Katika nchi hii pamekwisha tokea ya kutokea, na hayo anatuzindua Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Arafi aya ya 7, hiyo sura ya 7 aya ya 97 mpaka 98. Itazame aya hiyo. Anasema Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayata an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Allahu akbar. Watu wa kijiji hivi wamekaa wanajua wamo ndani ya amani na usalama, wakati adhabu yetu, barua letu linaweza kuwajia usiku. Wamelala shekhe, wamelala, umelala. Na ndio katika binadamu anaomba yule mwenye akili wakati wote anakuwa amejicontrol katika nafsi yake. Usilali shekhe na madhulma na mizigo ya madhambi na kadhalika, labda barua ya Allah inaweza kuja umo ndani ya shuka. Na kuna wale wanakuwa ndani ya shuka mbaya sana, yumo ndani ya shuka na hawara kimada, na mwingine ndiye shuka mbaya kabisa, yumo ndani ya shuka na mke wa mtu. Allahu akbar. Bayata wa hum naimun. Barua ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawajia usiku huku wamelala. Mwenyezi Mungu anazungumza, anaendelea 98 hiyo. Awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duha an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Allahu akbar. Hey, watu wa kijiji wanadhani wamo ndani ya usalama na amani, ufidhuli na ujangiri, ujuha na kadhalika, na hivyo kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Barua letu linaweza kuwajia mchana, tuna uwezo wa kuliagiza usiku kama vile tuna uwezo wa kulileta mchana. Ndio hao nawaona tayari chini ya dongo la ardhi, wahum yalabun, wamo ndani ya mchezo wakicheza vitalo na timu ya mkoani hiyo, wako wanakimbia. Wahum yalabun basuna dhuha wahum yalabun. Adhabu yetu, barua yetu mchana kabisa, wako wanacheza wanakimbia. Barua ya Allah subhanahu wa ta'ala inawajia. Jamani, tuache ujeuri, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, tuache ubwana na umwinyi wa kupindukia. Hakuna faida, hakuna faida. Ni nani wewe? Ni nani? Allahu akbar. Kwa poda yako tu na wanja, dada yangu, na unaghiribika na unakwenda vibaya. Ni nani wewe? Ni nani? Wanazoni wa hikma wanatuambia anta alladhi mararta min majra albauli marratain, ni wewe yule ambaye ulipita kwenye njia ya haja ndogo mara mbili. Alikuwa na uwezo Allah subhanahu wa ta'ala kukufanya au kutufanya tukapita mdomoni kwa kutapika tu.
Wazazi wetu kwa kuingia tumboni tukapita, mbegu zikapita mdomoni, na kwa kutoka mama akatapika tu ukapita kinywani. Ana uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kinywa si kikubwa kuliko njia tunapita? Tukatapikwa tu. Lakini Mungu akataka tuingie mbegu kwenye njia ya haja ndogo na mbegu zile zitoke kwenye njia ya haja ndogo. Allahu akbar. Kutuonyesha kuwa hakuna faida ya kibri, hakuna faida ya jeuri. Fafiru ila Allah, tukimbilie kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dunia, kwa hiyo turudi, tujishushe, tujiteremshe, tumdhalilikie Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wowote jitazame nafsi yako, ujikute uko vizuri, hauna makubwa, hauna mizigo ya kutisha na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, ichukue hadithi ya kijana sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah mtoto wa Umar. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdallah mtoto wa Umar, Mungu amridhie yeye na mzee wake, masahaba waheshimiwa sana katika timu la masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema huu kijana Abdallah, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi faqala, alinishika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mabega yangu kisha akasema. Na hapa wanazoni wakazungumza katika fani ya usomeshaji ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni miongoni mwa fani zake. Kwa nini amshike kwenye mabega? Ili amuweke sawa, awe tayari kupokea mafunzo. Tofauti na angezungumza tu, labda Abdallah angejua hili neno huenda sila lazima sana, lakini kwanza kunishika kwenye mabega kama kunitayarisha na kuniweka sawa sawa, kuniweka sawa sawa. Na hii ilikuwa ni njia mbalimbali anazitumia Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika vitendo, kama vile alikuwa na njia anazitumia katika maneno kutayarisha kisaikolojia amweke mtu sawa sawa. Atadruna malghiba, mnaujua utesi ni nini? Anawatayarisha masahaba. Kawaida ya binadamu jambo likimshinda darasani hilo linabakiaga kichwani sana Sheikh, na lile ambalo umelijibu ukaulizwa likawa lepesi ukaletea majibu, hilo linapotea mapema. Kwa hiyo Rasulullah anataka washindwe, halafu nitapowapa majibu yabakie kichwani, kwa sababu wao wenyewe waliyakosa majibu kabla sijayaleta. Kwa hiyo ni uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hija yake ya kuaga. Ayuha nnasu isma'u qawli waaqiluhu fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da amikum hadha fi yawmikum hadha. Akaendelea Mtume sallam anawatayarisha, akaonyesha alama ya kifo. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar, tukirudi kwenye hadithi, akashikwa kwenye mabega, kisha Rasulullah akamwambia, kum fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili, ishi katika dunia kama vile wewe ni mgeni au mpita njia. La ilaha illallah. Haya maneno wanazoni wameyaita wakasema ni katika jawamiul kalim, miongoni mwa maneno yale madogo ya Mtume alafu yana maana kubwa sana Sheikh. Haya maneno yana vitabu vingi sana, maneno mawili tu, kaannaka gharibun moja, au abiru sabilin la pili. Mambo makubwa sana. Pale ulipo haujafikia kuwauliza mashehe, shekhe, mimi nifanye aje? Kila nikitaka kujijenga kiimani naanguka, nashindwa shindwa kuingia muimani, wakati napenda na mimi niwe kati, lakini nashindwa, nifanye aje shekhe? Majibu yake hayo na dawa ni hiyo anaitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake unagonjwa. Kwa hiyo ukitaka kuishi vizuri duniani, hii dunia iwe ni daraja kwako ya kuvuka kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ishi na mfumo huyu, kaannaka gharibu, kama vile wewe ni mgeni. Ni mgeni. Inaeleweka jamani? Mgeni sehemu siku mbili tatu ataondoka, ameomba hifadhi sehemu, hapo anajidhatiti? Hapana, hapana, anatekeleza shida zake za ugeni kisha ataondoka na ataeleweka vingine, labda mgeni huyu hapana, tumemkaribisha tukampa chumba hapa nyumbani, Ghafla katika biashara zake amepata faida, tazama ameleta beni la mawe, mchanga, simenti, anataka kujenga na yeye chumba na baraza hapa. Wenyeji watakuona waajabu, shekhe, wamekuhifadhi chumba tu cha kulala kisha uondoke. Sasa unaanza kupandisha jengo, we ni gharibun.
Kwa hiyo katika hii dunia sio fasi asiye kuja kujijenga, kujiimarisha na kadhalika, na wakati wowo tukasahau akhera yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haieleweki. Kwa hiyo vile wenyeji wako watakuona ni waajabu, na labda si ajabu wakakuwekea kikao jioni, shekhe tuonane ba, tunaona beni umemwaga mawe sasa, michanga na mafundi umeleta, nasikia wamepima hapo uwani sehemu unataka kupandisha jengo. Vipi shekhe? Hatuelewi. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu hakuelewi. Vile wenyeji wako hawatokuelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuelewi. Kuona unasahau wallahi, unajidhatiti kwenye dunia, akhira haipo kabisa katika akili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuelewi. Rasulullah anasema au abiru sabili, au mpita njia, mpita njia tu, apita njia. Bujumbura na kwenda Dar es Salaam, napita njia, naiona tu jamani, hiyo hii ndio Kahama hiyo, jamani hii ndio Dodoma hiyo, jamani hapa ndio hivi. Mimi napashungulia tu, napita njia, nimepapita, lakini malengo yangu mimi Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa tunapita tu, tupatizame tizame tu, tunapita, malengo yetu sisi akhera. Kule ndio tunakwenda kwenye mipango yetu sasa ya kudumu. Kwa hiyo twende vizuri na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende vizuri na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia si lolote wala chochote. Fakam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Ni wangapi miongoni mwa watu walishinda wakaamka wanacheka ndani ya vijiwe, kumbe kitambaa kitakatwa baadaye sanda yake kule dukani ni cha kwake, lakini hajui maskini. Kwa hiyo tujitayarishe, tujiweke sawa kwenye akhera yetu na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndugu yangu ni barua ya pili. Usikose kuipokea barua ya tatu na ya nne, hasa hizi barua zikatuweka tukasafiri salama kuelekea kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nipe mimi na wewe mwisho mwema. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.